Lazima atakuwa interested. Kama ni mtu ambaye hajamjua Mungu, lazima atakuwa interested. Mbona huyu ameweza kunisaidia? Sijampa chochote, amenisaidia, alafu anaendelea na nani yake, hategemei chochote. Lazima utamgusa. Huwa napenda sana kutoa mfano na nadhani nishauongea tena. Kuna kipindi tulikuwa Dar es Salaam kule DPC Dar es Salaam, Temeke Cell, tukasema ilikuwa ni wiki ya cell emphasis, tukasema tutaenda kutembelea Temeke Hospital. So viongozi wakaenda wakaomba kujua, wakakutana na uongozi, wakaomba kujua kukutana na mahitaji ya wagonjwa walioko pale. Tukanunua mahitaji tukaenda, then tukagawa mahitaji, alafu baadaye sasa ndo tukaomba ruhusa ya kuomba. Kuna nesi mmoja tulimkuta pale akalia machozi, akasema hii ni mara ya kwanza nimeona walokole wanafanya hii. Wao wanakuja hapa na Bible zao, wanaanza wao wanahubiri Injili. Mtu amelala hapo hana ndugu yake, anahitaji dawa ya meno tu, anahitaji sabuni. Ukienda ukimhubiria atakusikia. Lakini ukienda na yale mahitaji yake alafu kamwambia Yesu anakupenda, hata usipohubiri, utakuwa tayari umefanya kitu ndani ya maisha yake, umepanda mbegu, na ile mbegu itakuja kuchipua wakati wa Mungu, maana anayeokoa ni Mungu. So we will meet the need by giving your finances, food, clothes. Kuna watu wanahitaji chakula, wanahitaji nguo. Kwa hiyo unaweza ukahubiri Injili kwa namna hiyo, kwa kutoa nguo zako, kwa kutoa chakula, kwa kutoa fedha. Another means of preaching the gospel is by living, be a living testimony.
Amen.
By living an exemplary life. Unaishi maisha ya mfano. Na kwa watoto kuwahubiria ni rahisi sana, kwa sababu wao wanaangalia tu matendo yetu. Yale unayowaambia wanachukua machache sana. Wataangalia tu pale baba na mama wanavyokaa nyumbani, wanavyosemeshana. Kwa hiyo utamwambia unatakiwa uheshimu wenzako, uwapende. Yeye anachukua pale kwenye action. Kwa hiyo kuishi maisha ya mfano kunahubiri Injili kirahisi sana. Ishi maisha ambayo hautakuwa kikwazo kwa mwingine kumjua Mungu. Kwa sababu ya muda ni kuna hiyo Wakorintho wa pili hapo sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3 tutaenda kusoma. Lakini njia nyingine ni kuonyesha upendo, showing love to others. Kuonyesha upendo tu yani. Yaani huna hela, hauko Instagram, hauko WhatsApp, haujakutana na mtu, uko mwenyewe, just show love. Tayari umehubiri Injili. Unaonyeshaje upendo kwa watu wengine? Kwa kuwasikiliza. Being tolerant, because no one is perfect. Yaani kuna mtu ukianza kuongea kabla hujamaliza anakukatisha, sio hivyo nani. Unamsikiliza mtu na kuwa pia mvumilivu, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Then I said get a little bit personal. Mtakubaliana na mimi kwamba ukimpenda mtu lazima utataka kumjua vizuri zaidi. Na ukimuuliza William anajua vizuri zaidi. Kwamba alipomuona Love akaanza ku get a little bit personal. Know each other better. We show love also by making people feel important, showing trust.
Ukimwamini mtu hata kama sio mwaminifu, na yeye anajiposition. Sijui mnanielewa? Yaani if I show you trust and you're not trustable, you will start to position yourself to that position. Kwa hiyo pia inamsaidia mtu, inamhubiria Injili kwamba ai, huyu mbona ananichukulia hivi, lakini siko hivi. Inabidi sasa nijibadilishe. Lakini pia by giving them support they need. Kama wanafunzi, mtu anahitaji labda umwelekeze somo fulani, unamwelekeza. Na hilo ndio hitaji lake kubwa kwa kipindi hicho, kwa muda huo. By sharing or giving gift without expecting anything. Keeping our promises. Ukimwahidi mtu kitu ukifanye kwa wakati. Ukikopa hela uirudishe kwa wakati. Alafu kwenye ile eneo kwa kweli Mungu atusaidie. Mimi huwa na principle nasema hivi, okay. Uliniambia tarehe 1. Sawa, tarehe 1 imefika. Hata mimi naweza nikawa bado sijahitaji kihivyo. Lakini I want you to be responsible. Uje uniambie bwana, ilikuwa nikuletee tarehe 1 lakini naona hapa kuna mambo hayajakaa vizuri. Yaani wewe ndio uwe wa kwanza ku take initiative. Sio mimi nikufuate afu anze kunipa maelezo.
That's not right.
Umeona? Kuna mtu amesema that is very bad. Okay. By making someone smile, kuambia maneno mazuri. Kila mtu anapenda kuambiwa maneno mazuri.
Kila mtu.
If you can open Proverbs chapter 16 verse 24. 16:24 inasema kwamba maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Kwa hiyo kila mtu, yani imagine anaingia hadi kwenye mifupa. This is so powerful. Kwa hiyo kwa kumwambia mtu tu maneno mazuri unahubiri Injili. Mungu atusaidie. Amen. Another means is giving your time. You should commit to preaching the gospel with every opportunity that open up in the course of your work, in the course of your studies, business, etc. Fursa yoyote ile ambayo unaipata, basi hubiri Injili kwa njia yoyote ile. Kama mlivyoziona, njia ni nyingi. Giving the best time possible for God's work. Muda wote tulionao ni Mungu anatupa. Na mimi huwa saa ingine nawaza nasema Mungu ni mvumilivu sana. Anakupa 24 hours. Alafu kwenye ile 24 unakuwa very busy, hata nusu saa haumpi. Yaani ile unajua mtoto na hata mtoto unamnunulia biskuti alafu unamuomba uone kama atakupa. Na sisi kwetu kwa Mungu ni hivyo hivyo. 24/7. Na hizo 24/7 tunakuwa busy, hata lisaa hatumrudishi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kutenga muda. Tenga muda kwenye ratiba yako hiyo ya kazi, tenga muda kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwenye masomo yako tenga muda. Kwenye biashara yako the same. Another means is by teaching.
Teaching by helping others to grow in faith. Tell them about the foundation of our faith, their new life, their new family in Christ. Teach them to pray, to read the word of God, and to allow Holy Spirit to lead them daily. Mchungaji alitufundisha kuna ile discipleship classes. Tumefundishwa ili tuweze kufundisha wengine, na wale wengine watakaofundisha wafundishe wengine. Na tukiendelea hivi, na maana kila mtu anakuwa anamfundisha mwingine, kila mtu anakuwa anajua wajibu wake, anamjua Mungu vizuri, anajifunza kuomba, kusoma neno la Mungu, anaanza kumruhusu Roho Mtakatifu amuongoze na kumtumia. Kwa sababu tusipofundishwa, Martin alisema last week, yaani unaweza ukawa moto unawaka, lakini unasema nini sasa? Unamfundisha mtu nini kama hujafundishwa? Kwa hiyo ni encourage wale walimu, na hata kama sio mwalimu, lakini umeshafundishwa na unaweza kuongea na wengine kuhusiana na ulichofundishwa, basi Mungu atusaidie, akusaidie uweze kufanya hivyo. Nitaenda kumalizia kwa kusema kwamba if the Great Commission is to be fulfilled in our generation, now is the time for action.
Amen.
Hatutakiwi kusubiri tena. Huu ndo wakati mwafaka wa kuihubiri Injili. Begin now and dedicate yourself daily as the way of life to communicate God's love and forgiveness to everyone you meet. Billy Bright akasema, from the time you awaken in the morning until you go to bed at night, your number one priority should be sharing the most joyful news ever announced. Yaani kipaumbele chako cha kwanza, ndio unaamka unaenda kazini, lakini your number one priority should be kuhubiri Injili. Then Mary Williams said, with all the means of preaching the gospel, then you have no excuse of not preaching the gospel, regardless of your current status.
Amen.
Amen.